Abeli, njooni mle, mtakuwa na njaa sasa.
Baba, njoo tule pamoja.
Huyu ndiye mwenyewe Abeli.
Ndiyo huyu mwenyewe, mwana-kondoo mdogo niliyemwokoa kwa mbwa.
Ndiyo, huyu ni kondoo mpole.
Unafanya nini? Unaenda kumpika mwana kondoo? Mungu atashuka chini na kumla. Niliyokutolea hayakukupendeza. Haya, kazi ya mikono yangu si kitu kwako. Mara zote umpendelea mdogo wako, unampendelea, unampendelea.
Mungu akamwambia Kaini.
Kwa nini una hasira? Kwa nini una hasira sana? Yote yapo usoni kwako. Kama ungefanya yaliyo haki, si ungekubalika? Na kama ulifanya yaliyo maovu, si dhambi katika mlango wako? Ni dhambi ili wasiwasi ukutawale na ukuaibishe, lakini unapaswa kuutawala.
Abeli, Abeli.
Yuko wapi Abeli mdogo wako?
Sijui. Kwani mimi ndio mwangalizi mdogo wangu?
Umefanya nini? Sauti ya damu ya kaka yako inanililia kutoka ardhini.
Inatosha! Inatosha! Inatosha!
Tangu sasa umelaaniwa kutoka ardhini iliyofungua mdomo kuipokea damu ya mdogo wako kutoka mikononi mwako. Utakapolima haitakuzalia kwa wingi, utakuwa mhamaji na mtu wa kuhangaika duniani.
Adhabu yangu ni kubwa mno kuikabili. Umenifukuza kutoka katika uso wa dunia. Nitapoteza kutoka katika uso wako. Nitabakia mtu kuhangaika na kutamaa.
Nitamwadhibu yeyote atakayemuua Kaini kwa mapigo 7.
Abeli! Kaini!
Kaini! Abeli! Abeli!
Abeli!
Kaini!
Abeli!
Abeli!
Abeli! Abeli!
Kaini!
Abeli!
Abeli! Abeli! Abeli! Abeli! Abeli! Mwili wake ni wa baridi. Uhai umemwacha yeye.
Na Hawa akamzalia Adamu mwana mwanaume mwingine, akamuita Seti. Na ilikuwa kupitia uzao wake ambao Mungu alibariki wanadamu wote baadaye.